Tumsifu Yesu Kristu. Mimi kwa jina naitwa Padri Josaphat Bernard Kibori, padri wa shirika la Passionist. Mimi ni mkuu wa shirika hili la Passionist kanda ya Tanzania. Sisi wa Passionisti tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha padri wetu Padri Fulgenzio Bernardo Cortesi. Padri huyu alizaliwa huko Italia na baada ya upadrisho alianza utume wake pale Italia na aliongoza kituo cha makumbusho ambacho kituo hicho kilikuwa kinakusanya pesa kwa ajili ya kuendeleza shirika na kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Baada ya hapo alitumwa kuja Afrika na amefika hapa Tanzania, akawa ni mkuu wa nyumba yetu ya Mikocheni. Nayo aliendeleza vizuri nyumba hiyo mpaka sasa inatusaidia katika shirika letu la Wapasionisti. Naye aliguswa sana katika kuwasaidia watoto yatima. Alianzisha kijiji cha Furaha hapa Mbweni. Kijiji hicho kinapokea watoto wengi, na pia kijiji hicho kina shule ya chekechea, sekondari mpaka form 5 na form 6. Shule ambayo inafundisha kwa lugha ya Kiingereza. Na aliendelea padri huyu kufanya utume wake. Alianzisha pia kituo kingine kule Mikumi ambacho kinaitwa kituo cha Mwanga. Nacho pia kina mambo hayo hayo ya kusaidia watoto yatima, shule ya sekondari, dispensary, nyumba za kulala. Na pia ameanzisha nyumba nyingine ya shirika ambayo ipo Veyula. Padri huyu kwa kuona hitaji kubwa la watoto yatima, aliamua kuanzisha shirika ambalo linajulikana kuwa ni shirika la wamisionari wa Bikira Maria mama wa yatima. Shirika hilo lina masista zaidi ya 50 ambao kazi yao ni kuwasaidia watoto yatima. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya padri huyu. Tunaombea shirika la Wapasionisti na tunaombea shirika la mama wa yatima ili roho hii ya padri huyu iweze kuendelea katika kuwasaidia watoto yatima na watu wenye shida mbalimbali. Tunaomba Mungu aipokee roho yake mahali pema huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.